Yaani wewe nakuchukia, una tabia mbaya sana. Yaani umemwona yule mumama yuko kule hospitali anaumwa, alafu ukaenda ukalala na bwanake hata bila aibu, wakati yule mumama alikupa wewe kazi uweze kufanya kazi, uweze kupata kitu cha kuweza kujikimu kimaisha, na leo hii umekuja kumsaliti, umekuja kulala na yule mbabu. Yaani wewe hujaona kwamba yule ni mbabu? Hujaona kwamba yule ni mtu mzima? Ulikosa watu wengine wa kwenda kutembea nao? Yaani kadada kazuri, lakini kana mambo ya ajabu sijapata kuona. Hivi we mshamba wa kijijini, nini kilichokuleta hapa? Umetumwa na yule mwehu mwenzio eh? Umekuja kunijaribu? Mbabu wa kijijini, mbabu namjua wewe, ukikutana naye ana mkongojo yule. Mbabu umemwona wapi? Amebebwa kwenye machela? Sikiliza nikwambie wewe, kuku wa kienyeji wa kijijini, huyajui maisha ya mjini wewe. Ndio maana unakuja hapa unapiga kelele. Mama yangu yule alinipa kazi ndio, lakini pia amenipa bwana. Unataka nini sasa? Unataka kunipiga? Hebu toka bwana we, usinichafulie duka. Kaangalia vile kanavyojitapa. Yaani unajitapa utasema hili duka ni la kwako, wakati yule mumama akirudi hapa anakuja kukaa dukani kwake. Sikiliza nikwambie wewe, najua mlichokifanya, mmefanya vitu vya sirini pale na yule mbabu. Eti unasema na machela. Machela ndo nini? Mwangalie kwanza. Yaani wewe msichana uni mweupe lakini roho yako ni nyeusi. Halafu unakaa hapa unajidai eti mzuri mzuri, kumbe unavizia pesa za mabwana za watu zije zikupendezeshe. Mwangalie kwanza. Wewe si unajiuza, unajitembeza kabisa bidhaa iliyochachuka. Hivi we kibwengo, umenitokea wapi na asubuhi hii? Hebu sije ukanichafulia hali ya hewa. Umeshachafua hali ya hewa ya humu ndani. Bado umekaa hapa unanichafulia hali ya hewa? Unanukisha kikwapa dukani hapa. Hebu ondoka bwana, sije ukaniletea balaa mimi. Kama huyo Paula amekutuma, mwambie sio hapa. Na bado kwangu ndo kashafika huyo huyo mzee, na ngoja mtakavyoyaona maisha yangu yale. Halafu angalia nyinyi, nyuso zimevipauka, vijuso wakubwa nyinyi, mnakaa kwenye jumba kubwa mnajifaragua na bado maskini, mtalala hapo. Mi nasema wewe unalaana, nakwambia tena, unalaana wewe. Inabidi ukasafishwe kwenye mto ili uweze kutoa hizo laana ambazo uko nazo. Mwangalie kwanza, yaani unanita mimi kijuso? Mwangalie na uso wake ule mweupe, utasema papai lililotelekezwa mahali. Alafu we Mafuvu, unaangalia ni kitu gani cha kuiba hapa eh? Hakuna kitu cha kuiba. Ondoka bwana, maanake kila wakati unapopita hapa unakuwa unatizama unatizama. Usije ukamtia mamangu hasara bure, na akikukuta hapa nakwambia tena atakufukuza kama paka mwizi. Hivi wewe una tabia gani? Uache tu tabia za wizi, ubadiliki. We Mafuvu mtu wa wapi? Kijana mdogo unaweza ukafanya kazi yoyote ile, lakini unachagua kazi ya wizi kama ndo kazi ya maana wewe kuweza kufanya. Hata haya uoni.
Sikiliza nikuambie, ndege tetere tetere, nimekuona mtoto. Yaani mtoto ulivyokatiza tu, yani moyo wangu ukapiga pa pa ndasa. Yaani nimekutizama kwa jicho mnyeto hilo, nikakuona jamani, mtaa kumbe una watoto. Yaani mtaa umebarikiwa, mtaa umejaliwa, mtaa una mabinti wazuri, alafu vijana tunahangaika. Hicho ndo kinachonisikitisha. Au kwa sababu sisi hatuna chapaa? Unafikiri Mafuvu ningekuja hapa na natembelea makalio, wewe ungenikataa kweli? Unaniona Mafuvu choka mbaya, ndo maana unaniita mwizi. Unajua ukiwa una pesa unaitwa kila aina ya majina.
Umechanganyikiwa nini Mafuvu? Yaani nitoke kwa kibaka mmoja nihamie kwa kibaka wa pili? Nani asiyekujua hapa mtaani kama wewe mwizi? Mafuvu, sikiliza nikwambie, wacha kuiba, watakuja kukuchoma moto wewe usipoangalia vizuri. Hebu tafuta kazi nyingine za kufanya, badilika wewe, maisha yanaenda, kwani ubadiliki? Yaani mimi nije nitembee na mwizi? Umewahi kuona wapi? Umechanganyikiwa nini? Hebu toka bwana nyumbani kwetu, toka kabisa, sitaki kukuona hapa tafadhali.
Sawa mtoto, kwani mi nina iana basi mtoto, mi naondoka zangu, lakini ngoja nikuambie kitu mtoto. Sikiliza nikuambie, hata mimi pia nitakuja kupata, kama ni mavumba nitakuja kupata, nitakuwa kama hao wadosi. Nakwambia, na nikipata hizo pesa nitakuwa nang'oa watoto mimi katika mtaa huu, wananizarau zarau. Yaani pale katika gari yangu nitakuwa najaza tu watoto na wapiga mipesa ya hapa na pale, na wapeleka viwanja vya hapa na pale.
Haya, subiri upate hizo pesa uweze kuwapeleka, lakini toka nyumbani kwetu, sitaki kukuona kabisa hapa. Mwizi mkubwa wewe.
Bwana, mi nimechoka. Hebu niambie, sio tunakaa tu hapa kila wakati, una kazi ya kunitoa viauti na nini na nini. Hebu niambie mie nani kwako niweze kujua, maanake naona kama tu unanipotezea muda hapa na pale, ili mradi tu masaa amekwenda basi shakarama shakarama, na mi najiona kama vile napendwa, kumbe hamna kitu chochote. Niambie bwana, wewe wanitafutia nini? Unataka mke? Unataka nini? Maanake hizi habari za kutoka auti, tunatoka auti alafu kumbe unanzibia nyota. Mi sitaki, nieleze ukweli. Wewe unataka mke, unataka kidampa, unataka kitu gani? Mbona una haraka namna hii eh? Unakimbilia wapi? Mimi nipo sawa, mimi nipo. Nataka tuweze kujuana vizuri. Baada ya kujuana vizuri, ndo nitakwambia kwamba mahusiano yetu yanaelekea wapi. Kwa sasa hivi ni kama marafiki, na ndio maana sijakuambia kitu chochote kile. Tafadhali kuwa mvumilivu, tutafika huko unakotaka tufike, na hiyo relationship ama mahusiano yatajielezea huko mbele kwamba sisi ni kina nani. Ha, we bwana unaekaeka. Yaani niendelee kusubiri? Naweza nikasubiri hapa kama nasubiri mtihani, majibu ya mtihani yaweze kutoka, na hakuna kitu chochote kitakachotokea. Unajua mimi sitaki mtu akunipotezea muda. Kama hauna muda na mimi ni bora uniambie, sio unaniweka hapa yani eka eka tu, mimi nabaki nasubiri, najipa matumaini kwamba hapa jamani mimi nina mwanaume, kumbe mwanaume mwenyewe hanitaki wala kitu gani. Mie sitaki hayo mambo ya kupotezeana muda. He, ndugu yangu, kumbe tena unanipitisha kwenye mitihani. Mi nikajua basi hii uhusiano lenyewe linaelekea kueleweka. Ah, jamani, kumbe uhusiano lenyewe sio chochote, sio lolote. Ndugu yangu, niambie mapema kama mimi sikufai kama mke wako, unasema tu. Maimuna, nadhani unatambua namna gani ambavyo mimi nimeteseka katika masuala ya mahusiano, na mmoja kati ya watu ambao wamenipitisha katika hizo shida alikuwa ni rafiki yako na unamjua. Maimuna, sisemi kwamba hata mimi nilikuwa ni mkamilifu, hata mimi pia yawezekana nilikuwa na makosa yangu, lakini nataka sasa hivi nisiweze kufanya makosa. Ndio maana nataka tuweze kufahamiana zaidi. Tutakapofahamiana zaidi, maana yake ni kwamba tutajua namna gani ya kuweza kuishi kwa pamoja na namna gani ya kuweza kutatua changamoto zetu. Una haraka ya kwenda wapi Maimuna? Bado binti mdogo, unakimbilia wapi? Baba, mbona siku hizi hauji shuleni kuja kunisalimia? Kuna changamoto gani ambayo imetokea baba? Mwanzoni ulikuwa unakuja vizuri na farijika kama wenzangu ambao baba yao huwaga anakuja kila wakati, lakini wewe huwa unamtuma mama, anakuja tu mama peke yake, wewe hauji. Baba, mi wakati mwingine nakukumbuka, nakumbuka namna ambavyo tulikuwa tunacheza wawili mpira, nakumbuka namna ambavyo tulikuwa tunakaa unanihadisia hadithi, lakini kwa sasa sija kuona kwa muda mrefu baba, na hata niliporudi pia ulichelewa kuja nyumbani. Jafari, kwani wewe husomi eh? Na kama ni ada ya shule, nadhani ni mwaka huu tu ada imeanza kuwa inasumbua huku na kule, lakini najitahidi pindi ninapotoa, ninapopata nampatia mama yako, namwambia haya, nenda kamwangalie Jafari. Sasa unataka nani tena aje kuangalia Jafari eh? Ni mpaka wote tuongozane tuje tuimbe mapambio, ama na sisi pia tunasoma. Jafari mwanangu, maisha ni magumu, unatakiwa usome kwa bidii ili maisha ninayopitia baba yako usije ukayapitia, kwa sababu jua linanikaanga tena linanikaanga kweli kweli. Baba, lakini ukija wewe huwa unaniambia hadithi nyingi ambazo zinazoendelea. Mama akija yeye huwa anakaa tu na mambo yake na kunisalimu na kujua matokeo yanaendeleaje pale shuleni. Na mwalimu amesema nisipoenda na ada kwa muhula huu sitosoma tena pale shuleni, wataniondosha. Baba, jitahidi tupeleke shule ada, kwa sababu nikiondoshwa pale shuleni nimeshawazoea watu wengi na marafiki wengi. Sitaki tena kuhama katika shule hii. Jafari, unataka ada, unataka hadithi? Kwa sababu mimi sielewi ni wapi ambapo uliposimamia. Kwenye hadithi upo, kwenye ada upo, ni wapi hasa uliposimamia? Jafari mwanangu, unajua wewe unachukulia maisha kimchezo mchezo. Maisha hayajakaa kimchezo mchezo, maisha yamekaa kwa ukakamavu. Jafari, hebu vumilia, kuwa mvumilivu, jaribu kutizama huku na kule.
Wacha hayo mambo yako ambayo unalalamika leo, baba sijui mchezo gani. Mimi mwenzako nawaza pesa, namna gani ya kuweza kukupa pesa, huku unataka ada, huku unataka mashati mapya, huku unataka sijui vitu. Jafari wewe. Hey.
Kwani nikuulize, ujue siku zote tunaongelea kuhusiana na mama yako kukupa adhabu. Huyo mama anaonekana ni mkorofi sana. Huyo mama ni nani? Anawezaje kumweka mtoto wake muda wote huko hapa? Na tena huko na watu wa ajabu, kwa sababu ni watu ambao wametenda makosa mbalimbali. Wengine wana makosa ya kuua, wengine wana makosa ya jinai. Kila mtu ana matatizo yake hapa. Hey, huyo mama yako ambaye uliongea naye ni nani huyo asiyetaka kukusikiliza? Yawezekana mwambie aje ajionee hali halisi ya maisha unayoishi, labda anaweza akakutoa. Dada Maria, mimi namjua mama yangu. Akishaamua cha kwake, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumbadilisha. Na nadhani baba yangu hajui mahali nilipo. Iwapo angejua mahali nilipo, baba ana roho ndogo kuliko mama. Mama ana roho ya kikakamavu, na anapoamua jambo lake hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kumsimamisha. Kama ningelijua mapema, nisingeingia katika haya matatizo ya bangi kabisa. Ningekaa mbali na bangi, ningemsikiliza mama, labda nisingekuwa hapa. Kwa nini uliingia katika masuala ya bangi wakati ulisema kwamba wewe ni umetoka katika familia bora? Maana yake ni kila kitu ulikuwa unapatiwa. Ulikuwa umepata changamoto gani mpaka ukaingia kwenye masuala ya bangi? Na baada ya kugundua kwamba umeshaingia kwenye masuala ya bangi, uliondoka nyumbani kwenu? Kwa sababu kama ulikuwa nyumbani kwenu, mamako aliweza kukuletaje hapa? Hujaniambia, lakini pia mama yako ni nani? Niliingizwa na mchumba wangu katika masuala ya bangi. Nilimwamini kwamba hawezi kunifanyia kitu kibaya. Mwanzoni nilianza kidogo kidogo na mwishowe nilianza kuzoea, nikawa tena siwezi kukaa bila kuwa na bangi. Lakini kwa sasa naona bangi haikuwa na faida yoyote, kwa sababu nilisimama masomo, niko hapa sasa hivi gerezani. Mama yangu ni mtu maarufu sana, wana kampuni kubwa kweli ambayo ni ya babu yangu. Anafanya kazi Joseph Enterprise. Mama yangu ni mkurugenzi, anaitwa Sara Joseph. Umesema Sara Joseph? Huyo ndo mtu aliyeniweka mimi hapa. Nipo hapa kwa sababu yake. Yeye na rafiki yake Chantel Gomzali. Kumbe ni mama yako. Yule mwanamke ana roho mbaya sana. Ni mwanamke ambaye hana huruma hata chembe. Sumu ambayo hata haikuwaua. Wameniweka hapa mpaka leo. Kumbe wakati wote nimekaa na wewe hapa, wewe ndio yule mhalifu uliyemwekea mama yangu sumu ukiwa unataka kumuua. Sikujua kabisa. Kwa nini ulikuwa na roho mbaya kiasi hicho? Mama yangu hakukosea kukuweka hapa. Yaani ningejua kwamba wewe ni mtoto wa yule mama, nisingekusaidia. Ningewacha wakupige mpaka wakuvunje hizo taya. Sikiliza nikwambie, mama yako amenisababishia matatizo na uchungu mkubwa hapa nilipo. Tena usinyanyue mdomo wako na kuongea kitu chochote, kwa sababu kitakachokutokea sio kitu kizuri.
Hivyo bi mkubwa unatuchukuliaje sisi? Mbona hujalipa nauli yako unakimbia tu? Unakimbia nini wewe bi mkubwa? Nipatie nauli yangu bwana, usije ukaniletea midegejo sasa hivi nikukate mitama. Unajua bi mkubwa maisha yangu namna alivyo. Yaani unakuja unafanya mchezo tu na kazi yangu. Nimekaa hapa nimepiga debe mpaka koromeo linataka kutoka, alafu wewe unakimbia tu na pesa. Vipi bi mkubwa? Umeingia mjini bila kuaga kwenu eh? Unataka sasa hivi ni twalike mitama mpaka ushike adabu eh?
Yaani baada ya kuniibia na mizigo yangu yote, yaani mkaiba, waizi, waizi nyie, alafu bado unanipigia kelele hapa, nilipe nauli. Nauli simeondoka na ile begi. Ile begi hata sijui iliposhukia ni wapi. Yaani wewe badala ya kuangalia begi ya huyu mama niko wapi, hata basi uifiche, ukaweza kuiacha hapo, unapiga tu kelele, unapiga tantariri mpaka vitu vyangu vyote vikaibiwa. Mimi nimekuja huku mjini kuchukua pesa ya kampeni na sasa hivi na sina kitu chochote, sina chochote eh?
We bi mkubwa umetumwa nini? Yaani mimi nikulindie mizigo yako ambayo umekaa nayo ndani. Wewe ulivyolala ukaacha na mdomo wazi ulikuwa umemwachia nani? Sikiliza nikwambie bi mkubwa. Basi limeandikwa vizuri pale. Kama hujui kusoma nenda Menkwa ukachukua hela kampeni ya nini?
Nyinyi si ndo vibibi mmekuja kuroga, mmekuja mjini huku kuja kuchezea maisha ya watu. Bi mkubwa, mi pesa yangu utatoa bi mkubwa. Kama utoi pesa yako naondoka na wewe. Tena usiniletee mchezo digi, sina mchezo, maisha yangu yenyewe nayajua magumu kama nini. Unataka kuleta mchezo wewe?
Hivi we kijana una mama? Una mama kweli? Yaani umekaa hapa na kunitukana, ni kunitukana tu, ni kuniambia maneno ya ajabu, ni upuuzi. Yaani upuuzi mtupu. Mmeibiwa begi langu, nilikuwa wapi? Nimepanda wapi? Nilikuwa nimepanda punda ama nilikuwa nimepanda basi? Abiria aliyeshuka, ulikuwa uangalia abiria gani amepanda na begi gani? Sikiliza nikwambie, sina pesa yoyote na hakuna mahali popote utakaponipeleka, hakuna kitu utakachokifanya. Umesikia wewe? Tena usiniletee wenda wazimu. Nauli yangu wamekula. Yesu na Maria na Yosefu wamekula. Tena mmeshirikiana, nyinyi ni wezi, wezi, wezi kupita maelezo.
Yaani wakati mwingine unaweza kudhani kwamba umepakia abiria, kumbe mizimu. Ah,